Na ili kufanikisha mafunzo na ufundishaji wa elimu ya CBC, walimu kutoka maeneo ya Dagoretti, Kawangware na mtaa wa Westlands walishiriki mafunzo ya siku mbili ili kunoa makali yao. Kongamano hilo la mafunzo liliandaliwa na chama cha shule za binafsi za bei nafuu almaarufu APBET, ambazo kwa wingi hupatikana katika mitaa ya mabanda. Mwenyekiti wa chama cha APBET Moses Wokono alisema kwamba mafunzo hayo yaliyohusisha walimu kutoka gredi ya 4 hadi ile ya 8 na kuwapa ufahamu ama nia kuwapa ufahamu wa kina kuhusu wanayostahili kufunza.
It is meant to equip all teachers because, as you know, we are trying to get out of the 844 and we're getting to a new system. So it is in order for us to be trained to know and to be conversant with what is going on in the current education system.
Masomo ya 844 nimeelewa kuwa masomo haya ya CBC yanamjenga mwanafunzi na kuwa mtu bora kuliko masomo ya CBC, masomo ya 844.
Serikali inapotoa mafunzo kwa walimu inashughulikia walimu wa shule za umma. Endapo mwalimu wa shule ya kibinafsi ama hizi shule za kibinafsi zenye mapato ya chini almaarufu APBET wanaenda kule, basi wanatozwa ada ya juu sana. Kwa hivyo ni ombi letu kwa serikali kwamba kwa sababu hakuna mtoto wa kibinafsi na mtoto wa umma, hawa walimu wote wanashughulikia watoto wa serikali ama watoto wa nchi ya Kenya wote.
Kauli mbiu yetu ni kumuunda mtoto, kumfanya aeleweke barabara katika ile barabara ambayo alikuwa amepiga kona akakuwa ajitambui, ajielewi. Sasa hivi mtoto huyu wa CBC, huyu kifaranga wetu atakuwa kuku mzuri. Na CBC tumeona kwamba imekuwa zaidi tena nzuri kuliko 844 au mfumo wa 844, kwa sababu mfumo huu wa umilisi wa CBC umefanya mwanafunzi aweze kuungana na mwalimu au mwalimu ampe mwanafunzi ukurasa mpya wa uwazi wa kujifanyia mambo yake.
Mtazamaji, turejelee ile taarifa ya hapo awali ni kwamba katika siku za hivi hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la uraibu.